Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Mtazamaji wa TBC moja kwa moja, sasa haya ni matangazo kutokea hapa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma, ambako maonesho ya wakulima na wafugaji yanafanyika hapa, na haya ni maarufu kabisa kama maonesho ya Nane Nane. Na muda huu ninavyozungumza na wewe mtazamaji, nipo katika banda la TCAA CCC, ambapo wao nao wako hapa kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi ambao naamini kabisa baadhi yao pengine wamewahi kusikia kuhusu TCAA CCC, lakini pengine kuna wengine ambao wamesikia tu TCAA, ambao pengine sasa hapa tutakwenda kufahamu vizuri zaidi tofauti kati ya hivi vitu viwili, ambapo wao wako hapa kwa ajili ya kutujuza jambo hilo. Mimi ni Alfred Blaha na moja kwa moja hapa mbele yangu nipo na Debora ambaye yeye atatufahamisha vizuri zaidi kuhusiana na TCAA CCC kwa ujumla wake hasa ni nini.
TCAA ni mamlaka ya usafiri wa anga, ni mdhibiti wa usafiri wa anga hapa Tanzania. Wakati TCAA CCC ni baraza la ushauri la watumiaji wa huduma za usafiri wa anga. Katika soko la usafiri wa anga kuna wadau wakubwa wanne. Kuna mdhibiti ambaye ni mamlaka ya usafiri wa anga, kuna serikali, kuna watoa huduma ambao ni makampuni ya ndege pamoja na mtumiaji. Sasa kwa kuwa mtumiaji yeye yuko peke yake, hana uwakilishi, ndio mabaraza haya yaliundwa kwa lengo la kumwakilisha yule mtumiaji katika soko la usafiri wa angani. Kwa hiyo TCAA CCC ni taasisi ya serikali ambayo imeundwa chini ya sheria ya usafiri wa anga kwa lengo la kulinda na kumwakilisha mtumiaji wa huduma za usafiri wa angani hapa nchini. Ni advocacy body, ni baraza la kumtetea na kumwakilisha mtumiaji wa huduma za usafiri wa angani.
TCAA CCC inafanyaje majukumu yake kwa ujumla?
TCAA CCC ina jukumu moja kubwa la kuwashauri watumiaji kuhusiana na haki na wajibu wao, lakini vile vile ina ushauri mamlaka ya usafiri wa anga pamoja na wizara yenye dhamana ya uchukuzi kuhusiana na masuala muhimu ambayo yanagusa maslahi ya watumiaji. Lakini vile vile tunapokea na kusambaza taarifa pamoja na maoni kuhusiana na mambo yanayogusa maslahi ya mtumiaji. Vile vile tuna kazi ya kuandaa ama kuunda mabaraza ya watumiaji katika ngazi za kanda na mikoa na kushauriana nayo kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanagusa maslahi ya watumiaji. Vile vile jukumu lingine ni kushauriana na wadau katika sekta ya usafiri wa angani kuhusiana na masuala mbalimbali yanayogusa maslahi ya watumiaji. Na mbali na hayo, tuna majukumu pia ya kutoa elimu kwa watumiaji. Tunatoa elimu kuhusiana na haki na wajibu wa mtumiaji wa huduma za usafiri wa angani. Mtumiaji ana haki kadhaa, ana haki 8, na katika haki hizo pia na yeye ana wajibu wa kufanya. Kwa hiyo hapa katika maonyesho haya tunawakumbusha watumiaji kuhusiana na haki zao, lakini namna gani wanapaswa kutimiza wajibu wao ili hizi haki ziweze kuzingatiwa katika soko la usafiri wa anga. Mbali na hizi haki alizonazo za usalama, haki ya kupata elimu, haki ya kupata taarifa, ana haki pia ya kupata fidia. Lakini tunapoongelea haki ya kupata taarifa, kumekuwa na changamoto nyingi sana kwenye swala zima la taarifa. Mtumiaji ana haki ya kupata taarifa kuhusiana na safari ambayo anaenda kuitumia ama chombo kile ambacho anaenda kukitumia kwa ajili ya safari. Kwa hiyo taarifa zote kuhusiana na safari anatakiwa kuzitafuta. Wajibu wake ni kuzitafuta. Anatakiwa kujua taarifa za ile nchi anayokwenda. Je, nini kinachoruhusiwa? Dokumenti gani ambazo anahitajika kuwa nazo? Anatakiwa kufahamu kama anasafiri na mgonjwa, anatakiwa afanye nini? Awe na fomu ya daktari, fomu ya mtoa huduma ambayo imeuliza maswali ambayo daktari anaweza kumjazia ili yeye aweze kusafiri na mgonjwa wake. Na pale ambapo atakuwa amezuiliwa kusafiri, afahamu kwamba ni kwa sababu za kiusalama. Wakulima sasa wana fursa kubwa ya kusafirisha mizigo yao kwa kupitia usafiri wa angani. Kwa hiyo tunapozungumzia taarifa, ina maana na wao tunawashauri kama wakulima kupata taarifa za msingi za namna gani wanaweza kusafirisha mizigo yao kupitia hizi kampuni zetu za ndege ambazo zinatumika katika kusafirisha Mizigo ili kuepukana na changamoto mbalimbali. Watatufikia kwa kutupigia namba zetu za simu ambazo ni za bure 0800110190, lakini pia wanaweza kutumia barua pepe info@tcaa-ccc.go.tz, lakini vile vile wanaweza kutupata kwa kupitia e-mrejesho wakatafuta taasisi ya Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafiri wa Anga.
Naam, mtazamaji wa TBC, huyu ni Debora Mligo, huyu ni afisa muelimishaji ama afisa uelimishaji kutoka TCAA CCC ama Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma za Usafiri wa Anga. Na kutoka hapa katika banda hili la TCAA CCC, mimi ni Alfred Blahya. Endelea kufuatilia matangazo yetu moja kwa moja haya hapa hapa TBC.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani. Tangu asubuhi jembe liko mkononi.